Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Al-Qur'anul Karim, leo insha Allahu Ta'ala tutaendelea na Suratul Fajr. Suratul Fajr vile vile ni ayatun ama ni suratun makkiyatun, sura ambayo kwamba imeshuka katika mji wa Makka. Suratul Fajr ina aya 22. Suratul Fajr inaanza na qasam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal fajri wa layalin ashrin. Mwenyezi Mungu anaapa na alfajri, ay uqsimu bi dhawi as-subhi inda mutaradatihi dhulmatal layli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na kiangaza ama muangaza wa asubuhi wakati unapoufukuza kiza cha usiku. Wa billayali al-ashri al-mubarakati min awwali dhilhijja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa masiku 10 ya mwanzo katika siku ama katika mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo kwamba tunaambiwa ni afdalu ayami dunya, ni katika masiku bora zaidi ya dunia. Haya masiku 10 ya al-ashru min Dhulhijja yatosha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashri. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu, amali njema, amali yenye kusilihi yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya the first 10 days of Dhul-Hijjah. Amali zinapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala al-jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi yashindwa na hizo amali? Wala aljihadu fi sabilillah, kwa sababu wakati ule jihadi ndio ilikuwa ibada kubwa, kwa sababu Uislamu ndio ulikuwa unainuka, so they had to fight, walikuwa wanahitaji wapigane, si kwamba walikuwa wataka sana kupigana ama walikuwa ndo wapenda vita. They had to fight kwa sababu in self defense. Wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' bidhalika min shay, isipokuwa mtu amekwenda katika jihadi, mali yake yote yakapotea, yakaharibika, yakataifika katika jihadi, na yeye mwenyewe akauawa katika jihadi. Kwamba mtu kama huyu ni bora kuliko yule mwenye kufanya amali katika hizi siku 10. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaapa na vitu vitukufu, anaapa na alfajri na anaapa na layalin ashrin. Na alfajri ni katika wakati ambao kwamba utakuta ni mzito kwa baadhi yetu, tunashindwa kuinuka kwenda kuswali, na ni wakati ambao kwamba ni mtukufu. Yatosha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia wakati kama huu. Walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri, ay uqsimu bizawji walfardi.
Ai, naapa kwa vitu viwili viwili ama kitu kimoja kimoja. Ulama tafsir vile vile wanatuambia ash-shaf'i wal watr. Ash-shaf'i yaumu nahri, ni siku ya kuchinja, ile siku ya Idi. Wal watri ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Kama tunavyojua alhajju Arafa, haji ni Arafa, na ash-shaf'i ni siku ya kuchinja, yaumu nahri ni siku ile ya Idi ya mfungo ya Dhulhijja, ambao kwamba watu wameenda haji, sisi tunasherehekea Idi katika miji yetu. Kwa hivyo ikhwat al-imani wal-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kiapo walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri wallayli idha yasr, na usiku. Aqsama billayli idha idhan yamdhi biharakati alkauni almujibati wataqyidi biyusranihi lima fihi min wuduhi dilalati ala kamali alqudra. Inaonesha kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi ule usiku unapotanda na pindi kile kiza kinapoingia na pindi watu wanapoishi katika ule usiku. Angalia tofauti na mchana na usiku, yote ni kuonesha kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, ay hal fi ma dhukira min al-ashyai qasamun muqni'un lidhi ladha lubbin wa aqlin, kwani hayakuwa Mwenyezi Mungu kuapa walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatr wallayli idha yasrin, haikuwa ni yenye kuingia kwenye akili ama ni dalili ya kutosheleza kwa mwenye akili. Kwa hivyo mwenye akili ni mtu ambaye kwamba anafaa imuingie ya kwamba angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha nguvu zake, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kuwa yake, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha pawa yake, anatuonesha pawa yake katika kuumba usiku, anatuonesha pawa yake katika kuumba alfajiri, anatuonesha pawa yake katika kutupatia masiku 10 katika Dhulhijja, na anatuonesha pawa yake katika ash-shaf'i wal-watr. Suratul Fajri inaeleza alafu qasasu baadhi al-umami al-mukadhabina li rusulillah, visa vya baadhi ya umma waliopinga maneno ya mitume waliotangulia. Yale mitume waliotangulia kuna mambo walikuja nayo. Sasa kuna watu waliyakadhibisha haya maneno na kuna umma waliyakataa haya maneno, kuna mambo yaliwapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ay ya Muhammad, alam yablughuka ya Muhammad wa yasilu ila ilmika madha fa'ala Allahu bi'adin qauma Hud. Ya Muhammad, haija kufikia habari ya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia qaumu Ad. Yani Mwenyezi Mungu anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwapatia khibra wale wenye kupinga maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba chukueni khibra, chukueni funzo, learn from history, someni kwa yale yaliyowatokea kwa qaumu Ad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Qaumu Ad ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuumba watu wenye nguvu, wenye ukubwa, wenye afya kama qaumu Ad. Alqabila ambao kwamba lam yakhluqu Allahu mithlahum fi quwwatihim wa shiddatihim wa dhakhamati ajsadihim. Walmaqsudu fi dhalika takhwifu ahli al-Makka bima sanaa ta'ala bi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili awaeleze watu wa Makka ya kwamba alam tara Kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhati al-ibad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hakujawahi kuumbwa watu wenye nguvu kama kaumu Ad. Hebu wapatie mfano ya Muhammad hao watu wa Makka, ya hawa kaumu Ad, namna nilivyoadhibu pamoja na nguvu zao. Nyinyi watu wa Makka ni nani? Nyinyi watu wa Makka muna nguvu gani? Nyinyi watu wa Makka muna speciality gani ambayo kwamba inaweza kuwashinda kaumu Ad? Walikuwa wana nguvu, walikuwa na miraba minne, walikuwa na afya. Nyinyi muna nini watu wa Makka? Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Wape mfano ya Muhammad kuhusu hawa Thamud ambao kwamba walikuwa wakichonga majabali, wakichonga caves. Angalia nguvu walizokuwa nazo umma waliotangulia. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wakichonga kutokamana na majibali nyumba ambazo kwamba ni well structured, nyumba ambazo kwamba hazina nyufa, nyumba ambazo kwamba hazina makraki, nyumba well structured, haziharibiki. Wape mfano huo ya Muhammad. Wa Firauna dhil autad, na wape mfano wa Firaun, ufalme wake, nguvu zake, vast, yani ile namna ilivyokuwa ile ufalme wake vast, ilivyokuwa ni kubwa, na namna alivyokuwa na jeuri, na namna watu walivyokuwa wakimsikiliza, na namna alivyokuwa akiongoza. Ya Muhammad, wapatie habari kama hiyo hao jamaa. Alladhina taghaw fil bilad, hawa umma watatu ama hizi kategori tatu walipita mipaka katika kuleta uharibifu katika dunia. Kila mmoja alipewa neema yake, akavuka mipaka katika neema kama ile, akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakataa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina Ad wakasema, man ashaddu minna quwwa, nani atuwezaye nguvu sisi? Firaun anasema nini? Fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faaktharu fiha alfasad, wakafanya uharibifu mwingi katika hini dunia. Faaktharu fil biladi dhulma waljawra walqatla wasaira almaasi walatham, wakafanya wingi wa jeuri, wingi wa madhambi, wingi wa uwaji, wingi wa maasi, wingi wa madhambi. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawamiminia kichapo cha adhabu. Fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa kullan ama fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja tukampatiliza kwa madhambi yake. Kuna wale walitumiwa upepo mkali, kuna wale waligharikishwa, kuna wale walitumiwa, walididimizwa na ardhi kina Qarun. Kila mmoja akaletewa adhabu yake. Kwa sababu gani? Alladhina taghaw fil biladi faaktharu fiha alfasad. Kwa hivyo hii ilikuwa ni message kwa watu wa Makka na ni message kwetu sisi ya kwamba wakati wowote tutakapofanya hizi sifa mbili, alladhina taghaw fil biladi, pindi tutakapopita mipaka katika kumaasi Mwenyezi Mungu katika ardhi yake, faaktharu fiha alfasada, tukafanya na uharibifu mkubwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, bikathrati dhulmi, kwa kufanya wingi wa dhulma, wa kathrati alqatli, na kufanya wingi wa mauaji, wa kathrati almaasi wal atham, na kufanya wingi wa maasi na madhambi. Tujue ya kwamba fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Tutapata kichapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama walivyopata kichapo walioko Los Angeles na walioko California, kwa sababu ya ujeuri wao juu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kibri chao juu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya maasi waliokuwa wamezama ndani yake na kusema wao wanaishi katika mji ambayo kwamba hakuna Mungu, a godless region, a godless city, a godless place. Fasabba alayhim rabbuka sawta adhab in less than 48 hours. Baada ya kumtezea shere Mungu, baada ya kumkufuru Mungu, Mwenyezi Mungu akawaonesha yeye ni nani, akawatumia moto, moto unaororoma haujulikani unaroroma vipi, kuna waka kila mahala. It is estimated almost 300 billion US dollars worth of damages imewapata. Kwa sababu gani? Faaktharu fiha alfasad alladhina taghaw fi albilad faaktharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labilmirsad, ay inna rabbaka ya Muhammad layarqubu amala an-nas wa yuhsihi alayhim wa yujazihim bih. Ya Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu anaangalia amali za waja, anaangalia amali za waja, anaangalia amali zetu na anatufatiliza na anatulipa. Inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwafuatilia waja wake na ni wenye kuwalipa waja wake. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu pindi Mwenyezi Mungu asipomuonja, fa akramahu, akamkirimu yeye, wa na'amahu, akamneemesha, bimaana akampatia anachotaka, akampatia mali, akampatia watoto, akampatia kila anachotaka. Fayaqulu rabbi akraman, ya Rabbi amenikirimu, Mwenyezi Mungu amenineemesha, Mwenyezi Mungu amenisahilisha. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ay amma idha ikhtabarahu, Mwenyezi Mungu anapompatia mtihani, wamtahanahu, na Mwenyezi Mungu anapomuonja, bilfaqri wa tadhyiqi rizqi, kwa ufukara na riziki kupungua, fayaqulu rabbi ahana, asema Mwenyezi Mungu amenitupa. Angalia mwanadamu, Mwenyezi Mungu akikupa unasema Mwenyezi Mungu amenikirimu. Mwenyezi Mungu asipokupa unasema Mwenyezi Mungu amenisahau, Mwenyezi Mungu amenitoa katika rehema zake. Lakini sivyo sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa yetu sisi wanadamu, kutomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutosubiri katika balaa ambayo kwamba inatushuka. Kalla, sivyo, bal la tukrimuna alyatim, ay bal antum taf'aluna ma huwa sharrun min dhalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nyinyi mnafanya maovu zaidi ya hayo. Wa huwa nalo annakum, kuwa nyinyi, la tukrimuna alyatim, hamumkirimu yatima. Pamoja muna mali mingi, Mwenyezi Mungu amekukirimu wewe, mkirimu yatima humkirimu. Mwenyezi Mungu amekuneemesha, amekupatia mali mingi, lakini wewe huwaneemeshi watu. Bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamuna pupa katika kuwalisha maskini, wala hamuna pupa katika kuwalisha na kuwasimamia maskini, na Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Watakuluna turatha akla lamma, na munakula mirathi, kula kwa ukali zaidi, kula kwa wingi zaidi. La tasaluna amin halalin am huwa min haramin, munakula mirathi ya watu, munakula nasiba ambazo kwamba sio zenu, Munakula mali ambayo kwamba siyo yenu. Wataakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, na munapenda mali hubban kathiran maa alhirsi washar, munapenda mali pamoja na pupa, pamoja na shari, hamujali, hamutaki kujua. Wa hadha dhammun lahum litakalubihim ala almali wa bukhlihim biinfaqihi, na hii ni kuonesha ya kwamba namna watu wa Makka namna wanavopapia mali na namna wanavyotaka mali na namna wanavyotumia mali katika shari na namna wanavyopata mali katika shari. Wa bukhlihim biinfaqihi, na ubakhili wao wa kutoa mali. Wanayatafuta mali, wanayataka mali kwa njia yoyote iwezekanao, na pindi wanapopata mali hawataki kutoa, wana ubakhili juu ya mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho mwisho wa sura anatuonesha ahwali ya yaumul akhira na kugawanyika watu yaumal qiyama ila suadain wa ashqiyain, watageuka ama watagawanyika watu ila suadaa wa ashqiyaa, wale wazuri na wale waovu. Wa bayani maali nnasi sharira wa nafsi alkarima alkhairiyya, na kubainisha nafsi ya wale ambao kwamba ni ya wakarimu na nafsi ya wale ambao kwamba ni nafsi ambayo kwamba ina shari ndani yake. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bijahannam. Siku ambazo siku ya kiyama mambo yatabadilika. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itabadilika. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na watakuja malaika wamejipanga katika safu nyingi tofauti tofauti, tayari kusikiliza hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwapeleka watu peponi na kuwapeleka watu motoni. Wajia yauma idhin bijahannam, italetwa siku hiyo Jahannam. Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku kama hiyo atakumbuka mwanadamu, atazinduka mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, lakini kwisha, siku imefika, kukumbuka kumepita. Wakati wa kukumbuka ilikuwa ni duniani, sio yaumul qiyama, sio akhira. Pindi tunapoiona moto, pindi ama mwanadamu atakapoiona moto, ya Rabbi usituoneshe moto, ya Rabbi tuoneshe pepo na ututie katika pepo. Pindi atakapoona mwanadamu ule moto, yauma idhin yatadhakkaru linsan, ndipo atakapokumbuka mwanadamu. Wayandamu ala tafritihi wa isyanihi, na mwanadamu atajuta katika kuvuka mipaka kwake katika maasi. Wayuridu an yuqli'a wa yatub, na anataka kutubia. Wa anna lahu dhikra, kwisha. Ay wa min aina yakunu lahu lintifau bidhikra waqad fata awanuha, wakati umepita. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema mwanadamu ya laitani, natamani ningeitangulizia mimi kwa uhai wangu. Na hii ni kuonesha ya kwamba uhai wa hakika sio duniani, uhai wa hakika ni wa siku ya Kiyama. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu hawa ambao kwamba wataambiwa wakati zinapotolewa roho zao, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo kwamba ni at-tahira, nafsi ambayo kwamba azzakiya, nafsi ambayo kwamba almutmainna biwa'di llahi allati la yalhaquha al-yawm Khawfun wala faza, nafsi ambayo kwamba at-tahira az-zakiya an-naqiya, nafsi ambayo kwamba iliyotahirika, nafsi iliyosalimika, nafsi iliyotakasika, nafsi ambayo kwamba haitopatana na hofu, haitopatana na faza. Na hiyo itaambiwa irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa Mola wako amekuridhia na wewe umemridhia Mola wako subhanahu wa ta'ala, uingie katika pepo yake. Fadkhuli fi ibadi, uingie katika waja wangu ninaowapenda, waja wangu wema niliowachagua. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu ambayo kwamba hawaingii ndani yake isipokuwa wema. Ya Rabbi, tujalie katika hawa watu ambao kwamba wataambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.